Kilikuwa kimelenga kwenye kupitia maeneo ambayo tunaweza kushirikiana sisi na nchi ya China. Na maeneo hayo makubwa ni kwenye kuwekeza kwenye miundombinu ya mawasiliano na hasa vijijini. Sisi kama Tanzania tulikuwa na mazungumzo na serikali ya China kupitia ubalozi wao kuona namna ambavyo tunaweza kushirikiana kupeleka mawasiliano vijijini. Mtakumbuka kwamba Tanzania sasa tuko katika ujenzi wa Tanzania ya kidigitali. Tanzania ya kidigitali inaangalia uwekezaji kwenye miundombinu na wao wako tayari kushirikiana na sisi. Lakini eneo jingine ni usalama wa kimtandao. Kwenye eneo hili tunakwenda kwa kasi kubwa kwenye matumizi ya mtandao na hasa matumizi ya teknolojia ya 5G. Lakini pia usalama wa kwenye hiyo mitandao sasa ni jambo la muhimu. Wenzetu wa China wamepiga hatua kubwa. Tumekubaliana kushirikiana kwenye kubadilishana uzoefu wa namna ya kuangalia hiyo usalama kwenye mitandao mbalimbali. Tumezungumza juu ya kuimarisha idara yetu ya habari maelezo kwa kuiongezea vifaa lakini na uwezo wa kufanya kazi zake. Na mwisho kabisa tumezungumza juu ya uchaguzi ambao uko mbele yetu. Tuna uchaguzi, tumeomba kuwa wajumbe kwenye baraza la ITU, secretariat ya ITU. Tumeomba wao watupe kura na wao wana mgombea wao. Tumeahidiana kupeana kura na kusaidiana kuhakikisha tunashinda. Tutakumbuka kwa muda sasa Tanzania imekuwa haipo kwenye mabaraza hayo makubwa. Tumeamua kurudi kule kupeleka uzoefu wetu wa miaka zaidi ya 60 kwenye baraza hili muhimu la maamuzi ya telecom duniani.